Imefika mahala hawa watu ambao wanapasua mbao wamekuwa hawapati chochote, mwisho wa siku wanakuwa wanakuja kuuziwa nyumba zao. Tunafikiri sisi kwamba kwenye uongozi wetu tunataka tukajikite sana sana tupate bei elekezi ambayo itakuwa yani ni bei elekezi moja, yani siwe kuna tofauti. Lakini pia ili hiyo bei elekezi ikubalike, ndio maana nimesema inatakiwa twende kuuza mbao nje ya nchi. Tumshukuru sana mkuu wa wilaya Dr. Linda Selekwa kwa sababu amejitahidi kufuatilia hili swala kwa umakini sana mpaka hatimaye watu wametuunganisha kwa pamoja na tumekuwa pamoja. Nyinyi wenyewe mmeshuhudia hapo ndani kwamba watu wametoka wamefurahi na wamekubaliana, tumeungana, tumekuwa kitu kimoja.
Soko la mazao ya misitu limeyumba, na ukijiuliza sababu kubwa ni sisi. Sasa kwa nini ni sisi? Wakati mwingine inawezekana ni sababu sisi, lakini pili yawezekana pia ni sababu ya uongozi. Kwa na uhakika kama tumewapata watu wapya ambao nao wameogelea kwenye changamoto hizo hizo, sasa hivi wakienda wakizishikilia vizuri, wakazisimamia kwa dhati, kwa sababu mwisho wa siku hata mimi leo sio kiongozi, lakini bado nitaendelea kuwa mdau.
Wakaishauri serikali, wakaishauri Wizara ya Maliasili na Utalii, wananchi wavunaji wadogo nao warudishiwe tena mikataba, na isiwe ya miaka 3 tu kama ile tuliokuwa nayo, lakini ikiwezekana tupate mikataba ya muda mrefu kama wavunaji, kama vile walivyo makampuni makubwa, ili isije ikafikia hatua tukaondolewa kwa sababu malighafi inapungua kwa kigezo cha kukosa mikataba.